Makanda mbalimbali walijitolea, kuna watu wamejitolea hizi t-shirt, kuna wakina mama walitengeneza makundi yao kuhakikisha wanapata madera, kuna watu wamejitolea magari, wakina Mheshimiwa Mgawe na PA, wala msije mkatishwa. Na kuna wanachama wamejichangisha, wametokea Rufiji na Mafia kwa kujichangisha. Nimshukuru kila mtu ambaye mchango wake leo umesababisha tumalize zoezi letu hapa. Na mimi niwaambie zoezi hili halijamalizika, tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea kujenga pwani yetu. Lakini mwisho niwashukuru jeshi la polisi kwa kutulinda. Jana tulikuwa na mvutano, lakini baada ya kikao cha masaa 4 na wakaona tunavyochemka mle na ndevu zimesimama kuhakikisha leo watake wasitaandamana, wakakubali kutulinda na wametulinda, hakuna shida yoyote. Hivi tunavyoongea shughuli za kijamii zinaendelea, magari yanapita na shughuli yetu imemaliza, na sisi tukimaliza hapa tunatawanyika kwenda kila mtu kwenye eneo lake. Sawa sawa makamanda. Kwa baada ya shukrani hizi, mimi niwapongeze. Chama chetu kina utamaduni wa kuitwa kwenye usaili kama alivyosema katibu wa kanda. Nitatoka kwenye usaili, nikitoka kwenye usaili kama jina litarejea na kama chama kitaona ni kinafaa kwa Boni kusimama kugombea nafasi hii, tutapewa muda wa kampeni. Plani yangu, kampeni hizi nitapita kila wilaya na kila jimbo huko mlipo kuwafuata kuja kuongea na wanachama kupata ruhusa na ridhaa yao ya kwenda mwenyekiti chama. Haijalishi mgombea niko peke yangu au aliyopo hana nguvu, vyovyote atakavyokuwa, jiandaeni na ziara ya kampeni ya mwenyekiti na makamu wangu Sheikh Kadogo. Na Mungu sasa sema Sheikh Kadogo gani mweusi? Nikasema jua la leo tu ndugu yangu umekuwa mweusi. Mimi nina bahati Sheikh Kadogo, kama tutafanikiwa timu hii itarudi. Nikiwa meya Kinondoni, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Jumanne Mbunju, diwani wa Tandale, shehe mkubwa kabisa wa mihadhara yule, Sheikh Jumanne Mbunju. Nikiwa meya Ubungo, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Ramadhani Kwangaya. Kama nitashinda nafasi hii na wewe utashinda, makamu wangu atakuwa Sheikh Kadogo. Sasa hawa mashehe wana siri gani na mimi hata mimi sijui, lakini huwa hawaniache, wako nyuma nyuma yangu hapa kuhakikisha mambo niliyokuwa meya Kinondoni, meya Ubungo wanajua. Ninapokuwa na msaidizi wangu ni shehe, hiyo combination yake balaa. Unapiga Ndugumbi napiga Mwananyamala, ukipiga Tandale napiga Manzese, ukipiga Kawe napiga Ubungo, ukipiga Temeke niko Mbagala. Wanapita wapi? Hivi wao hawaogopi? Tuombe Mwenyezi Mungu mchakato uishe haraka. Serikali hizi za mitaa kutimua vumbi hawajawahi kuliona. Hili leo ni vumbi la rasharasha. Yaani kuna watu wanahisi kama tukienda tunakosea, kama chama kimekataza. Sasa tukipataliza tuko ofisini. Vumbi takalowashwa kanda hii ya Pwani hamjawahi kuona tangu vyama vingi visajiliwe. Peoples, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaporejea niombe viongozi wa dini, tulianza na Mungu kule Tandale na hapa tutamaliza na Mungu. Viongozi wa dini waliopo eneo hili watakuja kutuombea kuhitimisha jambo letu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana. Askofu kashasogea, shehe mmoja. Asante sana. Haya, shehe tunaye huyu huyu na askofu tunaye. Karibu.
Ndugu zangu, sasa ni wakati wa kumwamini Mungu, tuombeane salama kwa safari ndefu za kurudi nyumbani. Naitwa Askofu Mwana Mapinduzi na nashukuru Mungu kwa sababu ya Boniface na pamoja Sheikh Kadogo kwa safari ambayo imekuwa ya amani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hajakanyagwa sisimizi wala hakuna aliyeibiwa dagaa wala karanga zake.
Naam, tayari zoezi ambalo lilikuwa la Boniface Jacob kukamilisha kukabidhi fomu na maandamano haya ambayo yamefanywa kuanzia
Mungu tulianza naye, tuliendelea naye na sasa tunamaliza naye.
Manzese kupitia Tandale, Mwananyamala na hata kufika hapa ofisi za Chadema.
Tuombe.